Na sijaona nafasi ya Frank Assinki kwa sababu hizi mbili. Kwanza nafasi ambayo anacheza.
Ndio.
Lakini jambo la pili, michezo ya Yanga yenyewe ya msimu huu. Nafasi ambayo anacheza Assinki ni nafasi ya ulinzi. Moja ya nafasi nyeti sana kiwanjani kufanya mabadiliko ama kusema nianze na mchezaji huyu mara huyu atoke inakuwa ngumu. Lakini pia aina ya michezo yenyewe ambayo Yanga wamecheza msimu huu. Ukiangalia michezo yote ambayo wamecheza Yanga msimu huu, hakuna mchezo ambao wamecheza kwa kurelax na kupata matokeo kwa kurelax. Kila mchezo ambao wanacheza mara nyingi sana wamekuwa wakistruggle. Hata huu ambao wameshinda magoli 4-1 juzi, tumeona wenyewe wamekuja kushinda kwenye dakika za jioni.
Yes, sir.
Angalia ile michezo ya kimataifa, angalia kwenye ile michezo ambayo labda mchezo wa Mbeya City, angalia ule mchezo wa Mtibwa Sugar, walikuwa wanaongoza goli 1-0, wamekuja kupata goli la pili dakika za jioni sana. Sasa kwenye mazingira kama yale, inawezekana mwalimu pia anawaza pengine labda aingie kutokea sabu, lakini inakuwa ngumu kufanya hivyo. Inawezekana unawaza kwamba umwanzishe, lakini aina ya michezo yenyewe bado haimtaki Frank Assinki kuanza kwa sababu tayari Yanga wenyewe wana wachezaji wao na pressure ambayo wako nayo pale.
Ya pressure.
Mimi naona kwa kweli nafasi yake inabidi asubiri kidogo.
Alafu mimi nakukumbusha kitu Isa, angalia tu katika labda tuseme huku upande wa right back ambao labda anaweza akapenya penya. Yao amerudi.